For the mothers especially and for the children.
Waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya jamii ya Garashi kwa ushirikiano na shirika la Action Aid Kenya kuzindua kituo cha rasilimali na ulinzi katika eneo hilo. Kituo hicho cha rasilimali na ulinzi cha Garashi chenye nyumba salama yenye vitanda 18 pia kitakuwa na vifaa na huduma mbalimbali zikiwemo ushauri nasaha, mafunzo ya kiufundi na huduma za rufaa. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika eneo hilo, mkurugenzi mtendaji wa muda wa Action Aid Kenya Samson Orao alisema kuwa shilingi milioni 3.8 zimetumika katika ujenzi wake na kwamba wanawake 1300 kutoka kaunti ndogo ya Magarini watanufaika na kituo hicho. Aliongeza kuwa shirika hilo lilikuwa linamalizia miradi yake katika eneo hilo baada ya miaka 13 ya kuwepo na kwamba walikuwa wakikabidhi miradi hiyo kwa jamii ya Garashi.
Is way more than the amount of money that we can even talk about. I think for the organization, we don't necessarily talk about the hard cash because we would want to see to it that the investment which has been put up then is running.
County government tutahakikisha kwamba hii resource center, kitu ya kwanza, inakuwa na tools and equipment ama kunakuwa na vyombo ya vijana kujifundishia kazi tofauti tofauti. Tutahakikisha kwamba tumeshirikiana, kama ni vyarahani tuweke hapa, kama ni computers tuweke hapa.
Kesi zinatokea mara nyingi kwa sababu kuna wale watoto ambao labda anaweza kuwa yeye ako katika shughuli zake za kila siku na akaweza kudhulumiwa na mtu asiyemfahamu ama mtu ambaye si wa familia.
Hii Action Aid imetusaidia, imetupatia hili jumba, tunashukuru kabisa kwa sababu tulikuwa tukihangaika na wale waliodhulumiwa. County government, wahisani, mashirika tunawaomba waweze kuingilia kati, watie mikono, waweze kutusaidia.
Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nakuru na viongozi wa eneo kutoka